Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu, uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, kwa jinsi ambavyo Baba umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, lakini kwa rehema zako Baba umetupa tena nafasi nyingine siku nzuri ya Jumatano ya leo, ili Baba yetu tukaweze kukutumikia, na sisi tunaona neema yako isiyokuwa ya kawaida, tunauona upendo wako usiokuwa wa kawaida, tunaziona fadhili zako zisizokuwa za kawaida, tunaiona nguvu yako isiyokuwa ya kawaida ambayo imekuwa pamoja nasi. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo unatulinda kwa nguvu zako Mungu, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, sawa sawa na maandiko yanenavyo. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano ya leo, e Bwana. Ninajinyenyekesha chini ya mkono wako ulio hodari pamoja na mtoto wako huyu, nikiomba Baba yangu na Mungu wangu utuoshe na kututakasa kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Utuoshe katika roho, nafsi na katika miili yetu. Tulivyowaza vibaya vitandani mwetu, Baba yetu na Mungu wetu, ninaomba utuoshe, tusafishe kwa damu yako ya thamani, tuoshe Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninaalika neema ya uwepo wako tena majira haya na wakati huu unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii asubuhi ya leo. Baba, ninaomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakualika Bwana ukatufunulie akili zetu tukaelewe na neno lako ambalo unaenda kusema nasi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu, wewe unayetuwazia mawazo yaliyo mema, tunakubariki Mungu mwaminifu. Basi ninaomba ukatuhudumie sasa kwa lile neno ambalo Baba unaenda kusema nasi tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu mwaminifu ambaye ametukirimia neema ya kuwa hivi tulivyo siku nzuri ya Jumatano ya leo. Ni neema ya kipekee kabisa ambayo Bwana ametupa tukaweze kulitumikia kusudi lake jema. Na Jumatano ya leo nina jambo ambalo ninataka nikushirikishe namna ambavyo tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuepuka kufanya makosa pale Roho Mtakatifu anapotuongoza. Mara kadhaa kama watoto wa Mungu tumefanya makosa kwenda kinyume na kile ambacho Roho Mtakatifu anatuongoza kwenye maisha yetu. Na sijui kama ulishawahi kujiuliza namna gani unapambana na sauti zidanganyazo kwenye maisha yako. Kwanza ni muhimu sana ukaelewa ziko sauti zidanganyazo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu anasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 10 kwenye ule mstari wa 27, Bwana anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Anazungumza hivyo katika mazingira ambayo hatuwezi tukaijua sauti ya Mungu. Maana yake kuna mahali ambapo tunafanya makosa mengi sana. Kuna mazingira Mungu anaweza akawa anatupa wajibu, anatuelekeza mambo kadha wa kadha, lakini kwa sababu hatuijui sauti yake, kuna mazingira ambayo tunajikuta hatuwezi tukasimama katika kusudi lake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa jambo hili kwenye maisha yetu ili tukaweze kujua namna nzuri ya kuenenda katika kumtumikia Mungu aliye hai. Ni muhimu sana katika hili, mpendo wangu. Ni muhimu mno. Kama ulikuwa hujui, ninaomba nikujuze ya kwamba Mungu aliye hai anatamani sana kutusaidia kama watoto wake tuweze kujua sauti yake. Namna gani unapambana dhidi ya sauti zidanganyazo kwenye maisha yako? Kuna sauti nyingi sana ambazo zinadanganya kwenye maisha yako, na ni muhimu sana tukawa na namna ya kucheki, namna ya kujipima ili tuweze kujua kama hii ni sauti ya Mungu au sio sauti ya Mungu. Huu ni wajibu ambao tunapaswa kufanya ili tusije tukajikuta tunaingia kwenye sauti mbaya zikatuharibu maisha yetu. Na usifanye makosa kudharau jambo hili. Katika mwili huu tulionao Kuna sauti nyingi sana ambazo huwa zinazungumza na maisha yetu. Ni vizuri wewe mwenyewe ukakubali kuingia ndani ya jambo hili ukajifunza ili uweze kujua. Kumbuka kwamba tuko katika hali ya mwili huu. Mwili huu siku zote huwa unapambana na roho. Sasa kuna maeneo matatu ambayo ninataka nikushirikisha ambayo unaweza ukayatumia kujaribu kutesti sauti ambazo zinasikika kwenye maisha yako. Moja ya jambo ambalo ninataka nikueleze mpendwa mwana wa Mungu ni kuhusu washauri kwenye maisha yetu. Ni kuhusu washauri kwenye maisha yetu. Kwenye kile kitabu cha Mithali 11 mstari ule wa 14, neno la Mungu linasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Katika wingi wa washauri huwa kuna kuja wokovu. Mpendwa mwana wa Mungu, kama kuna eneo ambalo tunaweza tukawa salama ni kwenye eneo ambalo tunaweza tukawa tunapewa ushauri. Na kama una maono kutoka kwa Mungu, swala la washauri, na ninaelewa kuna utofauti kati ya mshauri na utofauti wa rafiki. Unapokuwa na mafunuo na kuyadhihirisha mbele ya washauri wengi, maana yake wewe mwenyewe unajiexpose taarifa zako ili uweze kupata msaada wa kukusaidia kufanya maamuzi. Hili ni jambo zuri sana. Hili ni jambo zuri sana na ni muhimu tukajifunza katikati ya washauri wengi kujua sauti ya Mungu ambayo inaweza ikatusaidia kusimama katika kusudi la Mungu. Unaweza ukaona kwamba katika mazingira fulani fulani Biblia inatueleza tujaribu kuthibitisha mambo yote. Watesalonika ya kwanza sura ya 5 mstari wa 21, Biblia inasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Unapokuwa katikati ya washauri utapewa ushauri mwingi. Jifunze kujaribu mambo yote, ulibebe lililo jema ambalo linaweza likakufaa katika ushauri ambao unapewa na watu kadha wa kadha. Jifunze kufikiri hilo jambo vizuri na uweze kuchukua hatua. Kuna vitu vingine unapaswa tu kuvipima katika neno la Mungu. Mathalani, inawezekana mke na mume wanaweza wakawa wanapita kwenye changamoto ya kindoa. Unaonaje ukipewa ushauri kwamba mvunje ndoa yenu? Je, maandiko yanasemaje? Ni kitu gani ambacho kinasababisha kwamba muweze kuvunja ndoa? Ni kitu gani? Kwa ni muhimu sana kujifunza kuthibitisha, kuyajaribu mambo yote. Kuyajaribu mambo yote. Haijalishi sasa kwamba anayekupa ushauri ni nani. Anayekupa ushauri ni askofu, ni mchungaji, ni nani? Lazima kujaribu mambo yote. Lazima kujaribu mambo yote, mpendwa wangu, ili uweze kukaa salama kwenye maisha yako ya kumtumikia Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 20 mpaka wa 22, Biblia inasema, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai alinena huyo nabii, usimuogope. Kwa hiyo hii ni check up nzuri sana. Hii ni check up nzuri sana. Mitume wote, manabii wote, unabii wowote, ufunuo wote, sauti yoyote lazima ijaribiwe, lazima ithibitishwe, lazima ithibitishwe, lazima ijaribiwe kama hicho kitu ni sahihi au sio sahihi. Sio vizuri kumeza kila unabii, sio vizuri kumeza kila ufunuo.
Sio vizuri kumeza kila ndoto. Sio vizuri kumeza kila sauti ambayo inakuja mbele zako. Mara nyingi utajikuta unameza vitu vya ajabu sana vinavyoweza kukupelekea kwenye mazingira mabaya mno katika maisha yako. Wakati mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alivyopokea wito na ufunuo kutoka kwa Mungu, aliubeba ufunuo huo katika mazingira ya kujaribu. Biblia inasema Paulo alikuwa na mafunuo mengi, inawezekana kuliko manabii wote katika nyakati zake za utumishi wake. Lakini unaona namna ambavyo aliingia katika mazingira ya kujaribu ufunuo huo, kujua kama unatoka kwa Mungu au hutoki kwa Mungu. Aliujaribu. Anazungumza kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya kwanza mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri habari mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kama hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Unajua kwa nini anasema hivyo? Anazungumza hivyo kwa sababu gani? Alitaka kwenda kuthibitisha kwa watumishi wa Mungu, kujua ikiwa ule unabii ulikuwa unatoka kwa Mungu au la. Paulo alipopokea ufunuo kutoka kwa Mungu, aliujaribu. Hakuuchukua tu katika mazingira ya macho ya damu na nyama, hapana. Ufunuo kweli ulitoka moja kwa moja kwa Mungu. Lakini baada ya miaka kadhaa, unaweza ukaona Paulo jinsi ambavyo ufunuo wake aliupeleka kwa mitume ambao anawaita kama nguzo, akina Yohana, akina Petro na akina Yakobo. Anaupeleka ufunuo kule kwake kwenda kuujaribu kama ni ufunuo kweli kutoka kwa Mungu au sio kwa Mungu. Kama mpendwa wangu hutaki matatizo, jifunze kanuni hii ambayo Paulo anaitumia. Utakuja kuwa na uzoefu mzuri sana katika huduma yako na katika utumishi ambao Mungu anakupa kwenye maisha yako. Katika kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili anasema, kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza injili ile niihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure. Lakini Tito alikuwa pamoja nami, naye ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa. Mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukaona kwamba Paulo aliamua ufunuo wa injili ambao alikuwa amepewa, akaenda kwa sababu alipewa kwamba akahubiri kwa watu wa mataifa. Biblia inasema kwamba hakukurupuka, aliamua kwanza kwenda Yerusalemu akiwa na rafiki yake Barnaba mwana wa faraja, akamchukua na Tito pamoja naye, wakaenda kwa mitume, wakaenda kuwaambia kwa habari ya ufunuo aliopewa, wakaenda kuuthibitisha. Anasema kwamba isijue labda ninapiga mbio bure au nalipiga mbio bure. Nilitaka kwenda kuthibitisha. Kanuni hii muhimu sana tunapotaka kuthibitisha kwa habari ya ufunuo ambao Mungu ametupa. Hii ni kanuni muhimu sana, kujiweka katikati ya watumishi wa Mungu waweze kutushauri. Unasikia maono, unasikia ufunuo wa kufungua kanisa, unasikia ufunuo wa kufungua huduma. Hebu jifunze kwenda kwa viongozi wako, wachungaji wako, mitume wako, manabii wako, waambie ninasikia msukumo ndani yangu, waeleze kinagaubaga, wanaweza wakakushauri vizuri namna nzuri ya kufanya. Lakini jambo la pili, Biblia, kama unataka kuthibitisha sauti au ufunuo huu kama umetoka kwa Mungu, jifunze kanuni hii ya pili. Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu jambo litathibitishwa. Wakorinto wa pili 13:1 inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno litathibitishwa. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ametoa neno lake kama sehemu ya mtaala mzuri sana sisi kuweza kujipima. Hili ni jambo ambalo Mungu ameliweka. Neno la Mungu linasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu jambo litathibitishwa. Mungu ameweka kanuni hii muhimu sana ya usalama, tena ni kanuni rahisi mno ambayo tunaweza tukaitumia kama tunataka kuthibitisha ufunuo huu ni wa kweli au sio wa kweli. Mungu anakupa ufunuo.
Aidha ni kwa njia ya ndoto au kwa njia ya sauti. Hebu ubebe huo ufunuo upeleke kwa watumishi wa Mungu. Nenda ukamwambie mtumishi wa Mungu wa kwanza, nenda kwa mtumishi wa Mungu wa pili, nenda kwa mtumishi wa Mungu wa tatu. Hao watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wazoefu katika kumtumikia Mungu, ufunuo watakavyoweza kuutafsiri inaweza ikathibitishwa. Watu wawili wanaweza kuzungumza jambo moja na tunaweza tukathibitisha kwamba hili ni jambo la kimungu, ili mradi tu uende ulipeleke jambo hili kwa watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanaweza kalitafsiri jambo la kiroho ili liweze kukupa maana kamili ambayo Mungu anataka kukutumia. Mpendwa mwana wa Mungu, hii ni kanuni ambayo unaweza ukaitumia hata kwenye ndoto. Hata kwenye ndoto unaweza ukathibitisha ujumbe unaokuja mbele ya maisha yako kwa njia ya ndoto. Ndoto ikija mara ya kwanza ikajirudia, uelewe kwamba kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kuzungumza na wewe, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Nabii Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 anajaribu kuzungumza namna ambavyo tunaweza tukathibitisha kwa habari ya ndoto inapojirudia. Anasema kwenye ule mstari sura ya 41 mstari ule wa 32, mtumishi wa Mungu Yusufu anasema kwamba na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza. Siku zote mpendwa wangu, ndoto ikija mara mbili, ndoto ikijirudia mara mbili, ujumbe ule ule unakuja kwa njia ya ndoto, uelewe kwamba kuna kitu Mungu anakusemesha, kuna kitu Mungu anakithibitisha. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kupuuza jambo hilo. Nimejifunza jambo hili na Mungu mara kadhaa ameniambia namna ambavyo tunapaswa kuwa makini sana ndoto yoyote ambayo tunaota kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu huwa ana ujumbe. Mungu huwa ana kitu ambacho anataka kusema nasi. Mara kadhaa Mungu ametuthibitisha kwa habari ya jambo hili na ametukemea namna ambavyo sisi kama watoto wa Mungu tumepuuza kwa ajili ya ndoto, lakini wapagani hawajawahi kupuuza ndoto. Wapagani hawajawahi kupuuza hata siku moja kwa habari ya ndoto. Akatupa na mfano kwa habari ya utumishi wa Mungu. Nebukadneza alikuwa mpagani, hakupuuza kuhusu ndoto. Mungu aliposema naye, Biblia inasema kwamba mtumishi wa Mungu, mtu huyu Nebukadneza aliita watu, akaita wachawi, akaita wanajimu, akataka kujua maana ile ndoto. Sikiliza mpendwa wangu, Mungu anapokusemesha kwa njia ya njozi, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, usipuuze hata siku moja. Usipuuze mpendwa wangu, jifunze kutaka kuthibitisha, maana kama jambo linajirudia na kujirudia, uelewe kwamba kuna kitu Mungu hapa anazungumza. Na mimi ni shauku ya moyo wangu kwamba kwa njia hii uweze kuwa na uzoefu wa kuthibitisha vitu, uweze kuwa na uzoefu wa kusikia sauti ya Mungu kupitia kwa njia ya njozi, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya sauti yoyote ile ambayo Mungu anazungumza na wewe. Ninarudia mambo haya, kama tunataka kuweza kuthibitisha kitu kama kimetoka kwa Mungu, hebu jifunze kusikiliza ushauri kutoka kwa washauri, na katika ushauri huo ujaribu kubeba jambo ambalo Mungu anazungumza na wewe. Jambo la pili, jifunze kuthibitisha jambo, jifunze kulijaribu jambo. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, wapenzi, msiamini kila roho, zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Jifunze kuthibitisha, jifunze kuzijaribu hizo roho ambazo zinakuja kwenye maisha yako na kuzungumza pamoja na wewe. Lakini jambo la tatu nimesema, kwa ushuhuda wa watu wawili, kwa vinywa vya watu wawili au watatu, jambo lolote litathibitishwa. Ndoto ikijirudia mara mbili, mara tatu, ujue Mungu amelithibitisha jambo hilo ambalo anazungumza na wewe. Mara kadhaa tumefanya makosa, Mungu anatusemesha kwa njia ya njozi, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, anatusemesha mara mbili, anatusemesha mara tatu, lakini mara kadhaa tumepuuza, mara kadhaa tumesahau, mara kadhaa hatukuchukulia maanani, halafu matokeo yake tumejikuta tunaangamia, matokeo yake tumejikuta tunaingia kwenye matatizo makubwa, na hivyo kutupelekea kuingia kwenye matatizo. Ninakuombea mpendwa wangu Jumatano ya leo kwamba Mungu akupe neema ya kuwa serious kuchambua ikiwa sauti hii inatoka kwa Mungu au haitoki kwa Mungu.
Ninakuombea neema ya Mungu, Roho Mtakatifu aweze kukusaidia, Mungu wa mbinguni aweze kukusaidia. Na Jumatano ya leo ningetamani sana kwenda kuomba na wewe. Yamkini unatamani kupokea neema ya kusikia sauti ya Mungu, kwamba masikio yako ya rohoni yakazibuliwe, masikio ya rohoni yakaweze kusikia kile ambacho Mungu anazungumza na wewe. Ni shauku ya moyo wangu nikaenda kuomba pamoja na wewe. Lakini kabla ya hapo, ningetamani sana kuomba na mtu ambaye anatamani sana kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yamkini amesikia injili hii, anatamani Yesu aweze kumsaidia, aweze kumsamehe uovu, makosa na dhambi, aweze kumsaidia kupiga hatua. Huwezi ukasikia sauti ya Mungu na kuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu kama wewe mwenyewe hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninafahamu namna ambavyo Mungu huwa anazungumza na wanadamu wote, kwa sababu ili tuokoke lazima tusikie sauti ya Mungu. Lakini unapookoka ndipo hapo ambapo Mungu anaanzisha mahusiano ya karibu na wewe, maana wewe unakuwa mtoto wake. Biblia inasema baba anakuwa mtu huru kwa wazazi wake, anakuwa mtu huru. Ndivyo ambavyo na sisi tunavyompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakuwa huru katika nyumba ya Baba yetu, tunakuwa watoto na warithi pamoja na Kristo. Na mimi ninatamani nikakuombee wewe ili uweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na mimi ninataka nikaombe na wewe uliye tayari kumpokea Yesu Jumatano ya leo. Hebu ungana pamoja na mimi kukiri maungamo haya. Hebu sema tena kwa sauti, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitangulia katika maisha yangu tangu sasa na hata milele. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu uniongoze na kutawala maisha yangu. Nifumbue macho yangu ya rohoni, masikio yangu ya rohoni na ufahamu wangu wa rohoni, niweze kusikia sauti yako, maana kondoo wako waisikia sauti yako, tena wanakufuata, nawe Bwana unawajua. Nami ninakushukuru, maana kuanzia leo mimi ni kondoo wako, katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Kwanza hongera sana mpendwa wangu kwa kuokoka. Kimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Yesu alifufuliwa, alikufa na siku ya tatu akafufuliwa, na amepaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Biblia inasema utaokoka. Asubuhi ya leo nikutie moyo kwamba tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe. Hebu jiunge na kanisa hilo. Mwambie kiongozi, mimi nimeokoka na ninataka kuukulia wokovu, nimjue Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na usiache kufuatilia pia kipindi hiki ambacho kila siku tumekuwa tukikirusha, kitakusaidia pia na wewe kujijenga. Lakini pia kama utakuwa na jambo lolote ambalo ungetamani kunishirikisha, namba yangu ni 0758 44 38 73. Namba hiyo unaweza ukanipigia au kunitumia message, halafu nitaenda kuwasiliana na wewe. Ninataka nikuombee. Mungu akupe neema ya kusikia sauti yake. Mungu akupe neema ya kutambua neema ya njozi pamoja na ndoto na maono. Nataka nikuombee mpendwa wangu. Hebu tulia hapo mahali ulipo niweze kuomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru sana. Wewe ni Mungu ambaye unajidhihirisha kwenye maisha yetu ya kila siku. Na ninakushukuru wewe ambaye umenipa neema kusema neno lako hili la kinabii katika mapenzi yako. Baba, ninakushukuru sana. Nimetumika kama mtumwa nisiyekuwa na faida kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka. Nakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye amekurudia Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakushukuru Mungu mwema, nami ninamdhabihu mikononi mwako. Ninamwombea neema ya kusimama tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa laana na mikosi ambayo adui ameielekeza juu ya maisha ya mtoto wako huyu. Ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai kila laana, kila mikosi, kila mabalaa juu ya mtoto wako huyu, mabalaa ya kutokuolewa, mikosi ya kutokuoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mikosi ya kuharibikiwa, mikosi ya chuma ulete, Ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo kila nguvu za giza katikati ya mtoto wako huyu. Ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninamdhabihu mikononi mwako asubuhi ya leo. Ninaomba Baba umlinde, ninaomba Bwana umfadhili, ninaomba Baba umtunze, ninaomba umjalie neema ya kuendelea kupiga hatua tena. Siku nzuri ya Jumatano ya leo ninamkabidhi mikononi mwako yeye na kazi ya mikono yake. Baba yangu, ninamweka huru, mikono yake ikapate fedha, mikono yake ikapokee fedha katika jina la Yesu Kristo. Hata isiwepo nafasi ya kuweka fedha hizi, Baba, ninaomba ukambariki, nuru ya uso wako e Bwana ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba Baba ukamjalie neema ya kupiga hatua tena katika kulitumikia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, simama pamoja naye. Ninamfungua kila kifungo ambacho alikuwa amefungwa na nguvu za kuzimu, ninamfungua kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Wewe ulibeba laana zake pale msalabani ili mtoto wako aweze kubarikiwa. Nami ninatamka baraka juu ya maisha yake, baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ambazo tumerithi kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo aliye hai. Tunapokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba mtoto wako akabarikiwe anapoenda kuingia na kutoka, anapoenda kila kufanya kazi ya mikono yake Bwana. Ninaomba Baba ukambariki, ukamwonekanie e Mungu kila mahali anapoenda kuingia na kutoka. Rehema zako Baba zisipungue juu yake, wewe ukamfadhili. Tunalindwa kwa nguvu zako Mungu. Ninaomba Jumatano ya leo tena ukamlinde mtoto wako huyu, mjalie neema kuwa salama e Bwana, mjalie nguvu, mjaze na Roho wako Mtakatifu, mpe neema kuona katika jina la Yesu Kristo. Nuru yako e Bwana ikaangaze mbele yake, na Mungu ukapate kumfadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaibariki Jumatano leo kwa ajili ya mtoto wako huyu katika kila jambo anaenda kulifanya, Mungu wangu likabarikiwe na kuinuliwa, na wewe ukapate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu ninaomba, amen. Mpendwa wangu, nikutakie baraka za Kristo Jumatano leo, ukafanikiwe katika mambo yote. Asiwepo adui yoyote wa kukuzuia kufanikiwa katika mambo ambayo Mungu anakupa kwenda kuyafanya katika siku njema ya Jumatano ya leo. Wewe ni mshindi, unashinda zaidi ya kushinda kwa sababu umempokea Yesu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shegiru. Nimefanya lile ambalo nilipaswa kulitimiza. Mungu aliye hai akubariki.